Naam, ni takriban wiki kadhaa baada ya Bodi ya Nyama Tanzania TMB kutangaza au kupiga marufuku matumizi ya magogo kwenye mabucha ya mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa ni kwamba UoI Television imezungumza na wadau ambao wanajishughulisha na uuzaji wa nyama kwenye mabucha mbalimbali hapa mkoani Iringa, na ilipiga kambi katika maeneo ya Semtema na walikuwa na haya ya kuzungumza.
Nafanya biashara ya kuchoma nyama hapa kilabuni, lakini sasa kununua mashine uwezo huo kweli sina, mtaji ni mdogo. Tunaomba itusaidie tuendelee kutumia hayo magogo.
Lakini pia tumemsikia huyo alichokuwa akikizungumza kuhusiana na kile au ombi lake kwa serikali, na mwingine pia alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya Bodi ya Nyama Tanzania kupiga marufuku matumizi ya magogo kwenye mabucha, lakini pia kutoa zile njia mbadala ambazo zitatumika wakati wa kufanya swala zima la ukataji wa nyama kwenye mabucha hayo.
Jina naitwa Omari Butchers, jina la ofisi yangu. Kuhusu swala la kutumia magogo kwa wauza nyama, hii hapa ni changamoto kwa sababu asilimia kubwa ya wafanyabiashara wadogo wadogo huwa hawana mitaji mikubwa ya kununulia zile mashine za kukatia. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo ni kubwa sana, na ni changamoto ambayo pia inawafanya hawa wafanyabiashara hizi hapa kuona ugumu wa kazi hii kwa kutokuwa na mitaji ya kutosha. Kitu kingine, mimi kama binafsi sijaona madhara au sababu kubwa ya kuacha kutotumia gogo, kwa sababu gogo ni mti na asilimia kubwa ya Waafrika huwa tunaishi kwa kutumia miti, tumelelewa kwa kutumia miti. Sasa endapo unasema kwamba labda mti haufai, je, huo mti ni wa aina gani? Labda hilo gogo ni la aina gani? Ni sumu kwa binadamu au lina madhara yoyote kwa binadamu katika utumiaji, au ni chafu? Lazima kuwe na mazingira ambayo yanaeleweka kwamba gogo halifai kutumia, gogo la aina gani? Miti sisi ndio inaotulea Waafrika, asilimia kubwa tunatumia dawa nyingi tunazotumia ni za miti. Ushauri wangu ni kwamba waliangalie zaidi, kwa sababu asilimia kubwa wanaofanya hizi kazi ni watu wa kipato kidogo. Ni kwamba unamkuta mtu labda ametengeneza ofisi yake mpaka inakaa vizuri hiyo ya butcher, labda unamkuta labda akatumia milioni 2, huo ndio mtaji wake, au milioni 1 ndio mtaji wake. Sasa endapo unamwekea na mashine tena kwamba inakuwa ni kubwa zaidi, hailengi sasa ule mjasiriamali mdogo, inalenga wale wajasiriamali ambao ni wakubwa zaidi, kwamba ndio watakaoweza kufanya hiyo kazi.
Baadhi ya maoni ya wadau ambao wao wanajishughulisha na uuzaji wa nyama kwenye mabucha mbalimbali hapa mkoani Iringa eneo la Semtema. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Semtema ambao ni eneo lenye pilika pilika nyingi za kibiashara. Mimi ni Hamis A. Ali wa UoI TV.